Serikali iliyoko uhamishoni haipo. Tunatawala watu huru kwenye eneo huru. Serikali ni nini? Tuepuke sera za kujiangamiza. Ili kuondoa mkanganyiko ambao baadhi ya watu wameupanda miongoni mwa wakimbizi wa Kihutu na Watutsi walioishi Rwanda kabla ya 1994. Tunaona ni vyema kuwasilisha andiko hili fupi kuhusu dhana ya serikali. Kwa kweli ni uwasilishaji wa nakala ya Michel Senellart. Hakika, kulingana na Michel Senellart, dhana ya serikali siku hizi inaeleweka kwa maana tatu. Kwanza, inataja aina ya mpangilio wa serikali, utawala wake wa kikatiba, ni kwa maana hii inayotokana na dhana ya Kigiriki ya politeia, ambapo Montesquieu alitofautisha aina tatu za serikali: ya jamhuri, kifalme, kidikteta au tunazungumza leo ya serikali ya kidemokrasia. Pili, serikali inarejelea chombo cha mamlaka ya kisiasa ndani ya serikali, kwa maana pana zaidi, serikali inayofanana na mamlaka ya umma au ile finyu zaidi, serikali kama kazi maalum ya mtendaji. Tatu, dhana ya serikali inahusu mwenendo wa shughuli za umma. Kwa muhtasari, kulingana na Michel Senellart, serikali ni aina ya shirika la serikali au chombo cha mamlaka ya kisiasa ndani ya jimbo au uendeshaji wa shughuli za umma. Aidha, katika makala yake, Michel Senellart anaelezea historia ya neno serikali, akisema kwa mfano kwamba ilikuwa na Rousseau kwamba serikali ilikoma kuchukuliwa kama njia ambayo mamlaka ya uhuru inatumiwa na kupunguzwa kwa jukumu la chombo rahisi ya nguvu hii hiyo. Kwa kuongezea, Michel Senellart anawasilisha uchanganuzi wa Guizot wa mageuzi ya uhusiano kati ya uhuru na serikali, ambayo inaonyesha kuwa katika karne ya 18 watu walimtofautisha kwa haki mfalme na mamlaka na kuamua kwamba kuanzia sasa serikali haipaswi kuwa huru. Kwa hiyo enzi kuu imechukuliwa kutoka kwa serikali na kuwekwa mikononi mwa watu. Je, serikali ina matatizo? Michel Senellart anatupa majibu mane kutoka kwa mitindo mine ya kifalsafa. Moja. Umaksi unaona serikali kuwa tatizo kwa vile ni muundo mkuu unaotumiwa kuimarisha utawala wa tabaka moja juu ya jingine kwa njia ya maslahi ya kiuchumi. Mbili. Kwa Hannah Arendt, serikali ni tatizo kwa kuwa inaunda aina ya unyanyasaji ya kutawala na kukataa siasa. Dhidi ya serikali, Hannah Arendt anataka kurejesha siasa kama nafasi ya utekelezaji iliyo wazi kwa wingi wa wanaume, nafasi ya umma. Kuhusiana na hili, Hannah Arendt anasema yafuatayo: wazo la serikali, kwa kweli, mbali na kuwa asili katika siasa, inaonekana kwake kama kukanusha kwake. Inatokana na kukataliwa kwa polisi na uhuru wa kutenda ambao ulihusishwa na yake, pamoja na athari zake zisizotabirika na zisizoweza kutenduliwa kwa falsafa iliyoambatanishwa na uanzishwaji wa utaratibu thabiti na wenye mantiki. Tatu, uliberali, kwa upande wake, unapinga serikali ya polisi na kuhoji haja ya kutawala. Mwanaliberali Thomas Paine aliuliza swali hili mwaka wa 1792, je, ni muhimu sana kutawala? Jibu lake liko wazi. Jamii haihitaji serikali kujiendeleza. Nne. Michel Foucault mwaka 1978, 1979 analeta dhana mpya ya serikali ambayo inabainisha aina ya jumla ambayo mahusiano ya mamlaka huchukua ndani ya mfumo wa kawaida wa jamii za kisasa. Hapa, serikali haijapunguzwa kuwa chombo cha utendaji, au mfano wa utawala, au utaratibu rahisi wa usalama. Historia fupi ya mwanzo wa neno serikali. Michel Senellart anaibua asili ya Kikristo ya neno serikali kwa kuwasilisha mawazo ya Gregori Mkuu aliyezaliwa karibu 540 huko Roma na alikufa katika jiji hilo hilo mnamo Machi 12, 604. Kwa kweli, Gregory anazungumzia hali ya kimaadili ya serikali nzuri kwa kuita regimen animarum, sanaa ya sanaa, sayansi ya sayansi na dawa ya roho. Kwa kuwa ni suala la kuongoza mwanadamu ambaye ni tofauti zaidi na tofauti tata ya viumbe. Kwa Isidore wa Seville aliyezaliwa kati ya 560 na 570 huko Cartagena na alikufa Aprili 4, 636. Serikali ya muda ni sehemu ya mwendelezo wa regimen ya kichungaji na inaazima baadhi ya vipengele vyake huku ikiendelea kuwa chini yake. Kwa maana hii, hivi ndivyo Senellart anavyoielezea: mfalme kwa hakika si mtetezi tena wa kawaida wa kanisa. Yeye sasa ni mkuu wa chombo cha kisiasa ambacho lazima ahakikishe uhifadhi wake. Mtoaji salutis, msimamizi wa wokovu ambao haujumuishi katika ukombozi wa roho, salus animorum, lakini kwa manufaa ya umma, salus rei publicae utilitatis. Hata hivyo, mbali na jukumu hili, kumpa mamlaka kamili, kama wananadharia wa kitakwimu wa karne ya 17 walivyodai, inamfanya aheshimu sheria ya kimungu. Kwa kweli, mkuu mtumwa wa usawa, kulingana na yeye, ni mfasiri wa usawa tu. Uhusiano huu wa maelewano ulioandikwa na Mungu katika mpangilio wa mambo za mwisho, legis nexus, ni zile za ulazima, necessitatis nexus, ambazo zinatawala ulimwengu ikiwa atampandisha hadhi ya mtu wa umma. Tunasalia mbali katika John wa Salisbury kutoka kwa dhana ya kisasa ya jimbo ambalo inadhania ukuu wa mamlaka ya kutunga sheria juu ya eneo. Mungu abaki hapa mbunge wa kweli. Kulingana na Michel Senellart, ni pamoja na Thomas Aquinas 1125-1274, baada ya ugunduzi wa siasa za Aristotle, kwamba regimen itapata maana yake kamili ya kisiasa. Kuanzia kama watangulizi wake kutoka kwa ufafanuzi wa jina la mfalme. Thomas anaandika, anaitwa mfalme Rex, yule anayetawala, regit, jumuiya kamilifu, yaani jiji au jimbo. Thomas Aquinas anaunganisha kitenzi hiki na kijalizo chake cha lengo, kutawala jiji au jimbo. Regere kwa hivyo haimaanishi tena kwanza kabisa kuishi vizuri, hata ikiwa hali hii inabaki kuwa muhimu, lakini kuongoza kitu. Kulingana na Michel Senellart, kwa mara ya kwanza tangu mwanzo wa enzi ya Ukristo, serikali inachukuliwa kama nguvu chanya isiyo na nguvu katika jamii ya wanadamu na inayofanya kazi kuelekea utimilifu wa mwisho wake wa kidunia. Wakati utaratibu hadi wakati huo ulitangulia utawala, mamlaka ya kifalme sasa ni kitu kimoja, hivyo hutayarisha ujio wa wazo la kisasa la enzi kuu. Kulingana na Michel Senellart, ni kwa dhana hii mpya ambapo Gilles de Rome, miaka michache baadaye, anatoa jina la regimen naturale, serikali ya asili. Kwa ajili yake, lazima tuchote kutoka kwa serikali, regimine, ambayo tunaona katika vitu vya asili mfano wa kile tunachoshughulika nacho katika sanaa ya serikali ya kifalme. Kuzaliwa kwa sanaa ya kisiasa ifaayo ya serikali, inayoongozwa na busara ya mwanadamu, kwa hivyo ni ya kisasa na mabadiliko haya ya asili. Hitimisho la vitendo kutoka kwa nakala ya Michel Senellart. Moja. Bila eneo, hatuwezi kusema juu ya serikali. Tunazungumza, kwa kweli, juu ya kutawala mkoa, nchi. Ndiyo maana vita vya wenyewe kwa wenyewe vinagombanisha jeshi la serikali dhidi ya jeshi la waasi. Eneo hilo linapoangukia mikononi mwa waasi, serikali hukoma kuitwa serikali na waasi hukoma kuwa waasi kuitwa serikali, kwani ni jukumu lao kutawala eneo hili. Tumeshuhudia haya katika historia yote. Tukio la hivi majuzi zaidi lilifanyika nchini Syria, kuanguka kwa utawala wa Assad mnamo Desemba 8, 2024, baada ya siku kadhaa za kuondoka kwa vikosi vya watiifu katika kukabiliana na mashambulizi makubwa ya upinzani wa Syria.
Kwa hiyo ni upotovu kuzungumza juu ya serikali ughaibuni. Kwa vile huko uhamishoni kuna serikali ya aina yake kuwa serikali, kwa sababu hawana eneo, hakuna serikali. Mtu anapovuka mpaka kama mjumbe wa serikali kwa kukimbia eneo lake, moja kwa moja anapoteza heshima ya serikali, kwani kutawala ni shughuli. Kwa hiyo, ni unyanyasaji mkubwa wakati kikundi cha watu kinajivunia haki ya kubeba jina la rais, ya mawaziri wa serikali bila wilaya. Katika kesi hii, ni kudanganywa kwa raia na kujidanganya au hata ugonjwa wa akili sawa na ugonjwa wa megalomania au hubris. Wanasiasa hao bandia wanadai kushikilia mamlaka ambayo hawana. Hisia wanazoonyesha au kuhisi kuhusiana na mamlaka zinaweza kulinganishwa na hisia za mtu mwenye tabia mbaya anapozungumza kuhusu anayedaiwa kuwa mpenzi wake huku akionyesha hisia zake mwenyewe kwake. Serikali isiyo na eneo inacheza mchezo wa mafisadi na walaghai. Huko Italia, tungezungumza juu ya mafia. 2. Bila jumuiya, hatuwezi kuzungumzia serikali pia. Katika demokrasia, ni watu wanaotumia madaraka yao kupitia viongozi au wawakilishi wao waliowachagua, kwa kuwa mamlaka ni yao. Kwa hiyo haitoshi kuwa na eneo la kuitwa serikali. Lazima uwe na jumuiya ya kibinadamu inayokutambua kama rais au waziri. Wote wanaojitangaza kuwa rais au waziri bila kuungwa mkono na wananchi ni wezi. Wanakiuka uhuru wa watu, wanaiba nguvu zao. Ikiwa watu wanaweza, wanainuka dhidi ya wavamizi na majambazi hawa ili kuwafukuza. Lakini wakati watu hawawezi kufanya lolote, wao huvumilia licha ya nafsi zao wenyewe wakingojea Masihi au mkombozi. Haya ndiyo yanayotokea kwa sasa katika nchi ya milima 1000. RPF Inkotanyi iko madarakani kinyume na matakwa ya wananchi. Inapoandaa uchaguzi haifanyi hivyo kwa kufuata misingi ya uhuru au demokrasia. Wananchi wanalazimishwa bila kutaka kumpigia kura mgombea wa RPF Inkotanyi ambaye amebaki vile vile kwa zaidi ya miaka 20, ambayo inathibitisha kwamba hata ndani ya mbele hii ya umwagaji damu hakuna uhuru. Uchaguzi ambao umefanyika nchini Rwanda tangu 2003 ni mfano wa uchaguzi. Kwa hiyo serikali ya Rwanda ni serikali isiyo na uhalali wa wananchi. Ni mamlaka ambayo yamechukua nafasi au hata kuharibu uhuru wa watu. Watu si kitu. Ni RPF Inkotanyi ambao kisiasa ni watu na serikali. Ni serikali ya kiimla ikiwa kuna serikali. 3. Ndugu wazalendo tulioishi katika nchi yetu kabla ya 1994, umefika wakati wa kuzitupilia mbali serikali hizi zote za uongo zinazodai kutuwakilisha bila ridhaa yetu. Wapendwa vijana ambao hawakupata vita vya 1990, 1994, msidanganywe. Hakuna serikali isiyo na eneo la kutawala. Uhamisho, kuna wakimbizi. Hakuna rais wala waziri. Zaidi ya hayo, serikali inayoua idadi ya watu wake ipso facto inapoteza uhalali wake. Fungua macho yako na uone mbwa mwitu wenye kiu ya damu wakizunguka kundi. Tuungane kubadilisha hali ya kisiasa katika nchi yetu. Tunataka serikali ya jamhuri iliyochaguliwa kidemokrasia itawale kwa kuheshimu uhuru na haki. Tunakataa kabisa serikali ya umwagaji damu ya RPF Inkotanyi. Tunakataa Rex kulingana na mbinu za ulaghai. Tunataka serikali iliyo wazi na yenye ufanisi ambayo inatutawala kidemokrasia katika eneo la milima 1000.